Mtaani baba.
Mtoto wa kiume mpaka nijitume mimi.
Hmm?
Lakini tuko tele mimi kijijini hapa.
Sipotee hivyo naye rafiki yangu.
Nipo bwana, niambie.
Poa.
Leo unaishwa ama?
Ah, mimi siwajua ishi kwangu huwa hazipungui.
Ndio.
Hmm?
Nipe mistari sasa.
Ah, nakwambia Kanze.
Kanze? Kanze amfanyaje?
Kanze, Kanze mazana mambo Kanze. Kanze nimemkuta na Katana leo.
Wakifanyaje na Katana?
Wameshikana mikono, yani wamekumbatiana mpaka walivyoniona wenyewe wameshtuka.
Ah, wacha. Wewe, wacha.
Nakwambia walivyoniona wenyewe wameshtuka.
Kanze yule mmoja ama mwingine?
Kanze huyo huyo hapa kijijini, kwani umjui wewe?
Ah, labda umefananisha wewe. Mimi namjua yule, si Kanze sio ni wangu, mimi nampenda.
Kwani mimi simjui Kanze?
Labda wako wengi Kanze bana. Unajua tu binadamu fanana.
Wako wengi gani bwana kijiji? Kijiji hichi kuna Kanze wangapi? Si ni huyo mmoja tu.
Wewe Ngumba, unaambia ukweli Ngumba mama tani?
Tushaitaniana mimi na wewe nawe.
Eh, bado tunashangaa.
Sasa si uamini? Hmm? Nakwambia mtoto hakupendi yule.
Alikuwa na Katana.
Alikuwa kuna Katana.
Ndio maana mimi siku ile ngutana njiani pale alikuwa akina mafumbo.
Ah. Sasa asema ajipeleka peleka tu yeye, lakini yule ah?
Hakuna shida, nitadili na Katana. Katana si bado yuko kijijini?
Katana yuko.
Eh, hajasafiri. Na nilikuwa nasikia na mpango wa kusafiri. Nitadili naye, hakuna shida.
Lakini nakwambia yule mtoto yeye.
Eh.
Chana naye maana wewe ah ah
Ah, Ngumba wacha hizo bana. Kama una mwingine niambie bana. Yule mtoto ni wangu, hapa amekufa ameoza kwa Ngumba kwa balozi.
Katana sasa amekufa ameoza vipi na Katana amechukua?
Ah, hamna. Labda ilikuwa ni story tu anapiga, lakini siamini.
Katana amechukua. Story gani?
Itakuwa ni msichana mwingine.
Nakwambia alikuwa wamekaribiana na wana wewe vipi wewe?
Binadamu hufanana bana. Ah, wapi bana, Ngumba wanitania bana, hamna lolote.
Mimi sikutanii, nakwambia ukweli.
Mimi nitachunguza, mimi nitamtafuta Kanze wangu nikutane naye nimueleze yote au nimuulize kama ni kweli.
Hmm? Ah. Kwambia huna bahati. Kama umetegemea yule, hauna bahati rafiki yangu.
Ama ndo mtaka Ngumba, usiniambie.
Ah, mimi simtaki.
Ah? Utakuwa kama Katana.
Ah.
Maana nyinyi wa vijana wawili nyinyi hapa kijijini ndio siwaamini nyinyi.
Mimi nakwambia rafiki yangu sio hivyo. Mimi siwezi fuata demu ya rafiki yangu naye. Mbona nichukulia hivyo?
Au maneno ndio naambia hata sina raha kabisa.
Ah, ndo amini basi hivyo.
Ah, Kanzi wangu yule mmoja yule. Mimi tunapendana. Maana hivi karibuni tunataka kufanya pingu za maisha.
Ana harusi itakuwa wapi? Harusi itakuwa wapi? Kwani Katana atakuwa ameenda wapi?
Bwana mambo.
Ah.
Bwana mambo, habari yako?
Mzuri mzuri bwana mambo, habari wewe?
Salama bwana, habari za hapa?
Ah, njema tu, sijui na nyinyi huko.
Ah, salama.
Ah, mbona leo kurauka namna hii?
Mambo mazito ndugu yangu.
Aha. Karibu sana. Karisa. Kaka. Letee kiti hapa. Ah. Karibu sana.
Mambo mazito.
Aha.
Salamu bwana. Marhaba, salamu bwana Karisa. Asante.
Ah, kaa.
Asante.
Ah, nipo ndani kaka.
Pia wewe lete kiti ukae tu. Angalau wasikie wazee wanazungumza nini.
Sawa kaka.
Ni kweli. Hayo ndio maarifa, angalau tuweze kuelewana.
Mhm. Haya, una lipi?
Bwana alionileta hapa ni mazito.
Mazito tena?
Si wajua habari ya mke wangu ni mgonjwa. Hospitalini kwa na pesa.
Mhm.
Sikuwa hatuna pesa. Pesa ziko za kile chama chetu.
Eh, ndio pesa zipo.
Nimefuata bwana Bambanya angalau asaini kutoka juzi. Amekataa, hata amenifukuza na panga. Na hiyo pesa itoki mpaka yeye.
Katili namna gani walionao mzee Bambanya tena?
Na kuomba ukazungumze naye. Angalau nisainie, nikatoe pesa, nipelekee mke wangu hospitali. Kama sivyo baba Karisa.
Ni sawa. Maanake lazima suluhu ipatikane. Ndio maelewano hayo yapo.
Si mimi nilipokosa uliniita tukazungumza.
Ni kweli.
Basi mfuate kazungumze naye.
Tatizo lako nitashughulikia.
Nitashukuru bwana.
Nitamtuma Ngumbao, ataenda ataniletea habari.
Nitashukuru sana.
Karibu sana.
Sikai sana.
Ah.
Wacha mimi niende.
Ah, karibu sana.
Mshike salama.
Pole sana, mwambie augue pole.
Haya bwana, nashukuru. Haya nawe Karisa. Bwana siku njema bwana.
Ah, karibu sana.
Haya mimi narudi.
Asante bwana.
Haya bwana.
Kwaheri.
Haya bwana.
Oh, asante.
Karibu kae mwanangu.
Asante babangu. Balozi yuko?
Kwani una habari ma?
Hata sina habari.
Balozi ana kama mwezi mmoja hivi alisafiri.
Oh. Mimi nilifanya kusikia tu kwa watu wakiongea, lakini kwa sina uhakika.
Balozi alisafiri.
Na Kanze?
Stori za Kanze mama sitaki kuzisikia. Kwani ukiangalia hivi Kanze, nafikiri anastahili kuolewa kwenye ukoo wetu kweli?
Kwa nini wamependana?
Mambo ya Kanze sijui nani, sijui balozi Kanze, sitaki kusikia kabisa. Unasikia mama? Kabisa. Kwa hivyo story ya Kanze achana nayo.
Sawa baba basi. Nilikuwa napita naenda hivi. Mchana mwema.
Haya, na mchana mwema.
Kabisa.
Yo.
Ndio.
Poa sana.
Na bado ashughulika.
Eh bwana, ni kabisa tu.
Uko wapi mzee?
Uko ndani.
Nitie.
Kaka. Kaka. Mbao amekuja hapa atakuona.
Okay. Sema kijana. Niambie.
Sasa.
Umemuona?
Sijamuona mzee. Nasemekana ameenda mjini.
Na mjini?
Ala. Sikumkuta kabisa.
Kabisa.
Nyumba yake yenyewe ilikuwa imefungwa, nimekuta majirani tu ndio wameniambia.
Sawa, hamna tatizo.
Sawa.
Kama tutampitia wakati mwingine basi.
Sawa, akija mimi pengine nikimuona nitakuja kujulisha.
Ama mwambie kwamba mzee anakuhitaji sana.
Hapo sawa.
Okay, asante. Shukrani kijana.
Muone wakati mwema.
Haya.
Sawa Garissa.
Kwa mbao.
Karibu sana mzee mwenzangu.
Asante bwana.
Niambie.
Kwambie yapi bwana? Hali za mke wangu ni zile zile. Maana hata dakika ninavyoongea na wewe, hali ya mke wangu Kauchi bado inasikitisha sana.
Bado hajapata nafuu?
Bado hali yake inazidi kudorora. Sijui umefikia wapi bwana kuhusu yale mambo tuliyozungumza juu bwana Babani.
Kusema kweli, nilimtuma mimi Ngubao aende kwa Bambani.
Ndio.
Akusikitisha ni kwamba alipoletea habari kwamba hakumkuta.
Hakumkuta?
Ndio. Hakuwako siku hiyo nyumbani.
Bwana Mambo.
Bwana Mombo.
Mzigo mwenzenu ukanda wa Usufu.
Nielewe, nilifanya wajibu.
Wajibu gani alikuwa pesa hazijapatikana? Maana kwa kuwa mke wangu ni mgonjwa nashindwa kupata haki yangu.
Sio hivyo.
Ile ni haki yangu. Na mtanilaumu.
Nielewe, mimi nilichukua wajibu wangu mimi.
Mimi nitachukua hatua.
Sikiza nakwambia nini?
Mtanilaumu.
Nakwambia nielewe.
Mimi mtanilaumu.
Nakwambia nielewe bwana.
Mimi mtanilaumu, naenda.
Kazi. Chenye nimekuitia hapa ni kuhusu wewe na Katana.
Tuwafani?
Na kuomba dadangu, achana na Katana.
Kwa nini?
Wajua Katana mtoto ni mwenye niko naye ni wa kwake, lakini amekatakata kata kuitwa baba.
Sikuwa yajua hayo.
Basi ajue. Ndio maana nimekuita hapa, ninakwambia kama mdogo wangu.
Lakini mimi na Katana hata tuko pamoja.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Sawa kama huko pamoja, lakini mimi nakuomba uachane na Katana kabisa, manake asije akakuharibia mambo yako alafu ukalaumu.
Siwezi hata jishughulisha kabisa na Katana. Siwezi kamwe.
Sawa. Acha mimi niende. Tutakutana wakati mwingine.
Sawa, hata mimi bado nibaki hapa nikikutafuta.
Wapi bana Katana? Wanichelewesha bana, mimi nafika hapa maskani sasa hivi na sikuoni. Kuna mahali nataka kuwahi bana, uko karibu kwa wapi? Fanya haraka basi.
Bwana.
Mazee, kwanza naomba msamaha. Nilikuwa na shughuli kidogo, si unajua utafutaji wetu bana.
Okay, sawa, hamna shida eh.
Niambie. Sasa ni hivi.
Najua kuna message nzito ambayo umeniambia nije, ndio maana nikawahi sana.
Sasa ni hivi bana. Si unajua sasa nani balozi ameondoka.
Balozi ameondoka, nalijua hilo. Sasa rafiki yangu, acha nikwambie hivi. Kilichobakia sasa ni wewe, hakuna mpinzani mwingine tena hapa.
Mimi najua ni vile tu nina mishemishe ya kutafuta. Si unajua hata kazi zetu hizi bana.
Naelewa. Sasa
Lakini hiyo kazi yote nakuachia wewe. Mimi nakuaminia wewe.
rafiki yangu wewe aminia. Mimi siwezi kubwaga, mimi ndo nikwambie nini tena rafiki yangu wewe. Alafu kitu chingine, jua bana, biashara ya siku hizi pia haziendi bila pesa. Lazima uniangalie pia wewe.
Oh, sijali kama hiyo, kwani tuanza kufanya kazi na wewe bana?
Sawa, lakini unajua biashara bila pesa haiwezi enda.
Fanya hivi. Shika hii hapa.
Alafu hii pesa ndogo sana mzee.
Sasa si jioni narudi tuenda kwa ile dili yetu nyingine.
Okay, sawa, hakuna shida bwana rafiki yangu wewe, usijali.
Nikirudi naja kupatia kitu cha maana, poa. Yote. Yule Kanze anikubali. Sawa.
Hakuna mpinzani tena. Ama ukiona hivi hapa kijijini nani atachukua?
Sioni, lakini
Hakuna. Kwa hiyo rafiki yangu, uwanja ni wako.
poa basi. Sasa wacha niende hivi. Kuna shughuli kidogo nakimbilia.
Sawa, hata mimi nilikuwa nachelewa, naona umeniweka sana kweli.
Ah, poa.
Aje kina baba.
Salama, shikamoo.
Marhaba. Hamjambo?
Hatujambo.
Hali zenu?
Salama.
Mnaonekana mmechoka sana wanangu.
Jua lenyewe kali.
Kweli wakati wa kiangazi huu jua huwa ni kali, na tutafanyaje? Karibuni King'amboni.
Tumeshukuru sana mzee. Tumeshukuru sana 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 mzee wangu.
Na nyinyi mwatoka wapi?
Sisi tunatoka katika ardhi ya Shaba.
Shaba.
Ndiyo.
Shaba nakufahamu. Niliwahi fika huko wakati wangu nikiwa kijana.
Iliyokuwa ikitawaliwa na mfalme Gulaguza ambaye ndiyo baba yangu mzazi.
Mfalme Gulaguza ndio babako?
Ndiyo kabisa.
Ah, kijana wangu.
Hapana hapana hapana, tusininamie mzee.
Wewe ni kijana wa mfalme. Wakupa heshima kubwa sana.
Asante.
Karibu King'amboni.
Asante. Babangu alinisihi sana niweze kuja katika ino ardhi yenu, nije kutembelea boma la mzee Mombo.
Mzee Mombo.
Ndiyo mzee Mombo.
Naam.
Mbona umeshtuka mzee?
Endelea.
Alinisihi sana, kuna binti mzuri hapo nikaweze kumuoa awe malkia wangu, anaitwa Kanze.
Kanze.
Ndiyo.
Basi kijana wangu, una bahati kama mtende. Maana mimi ndio huyo mzee Mombo. Na Kanze ni binti yangu wa pekee.
Mzee.
Binti yangu kipenzi.
Asante miungu. Wewe ndio mzee Mombo.
Hapo basi
Nimeshukuru sana kukujua. Wewe ndio mzee Mombo. Kwa hiyo wewe ndio mzee Mombo.
ningependa kuuliza, na wewe kwenu ni wangapi?
Mimi ndiye mtoto wa kipekee wa mzee Mfalme Gulaguza.
Wewe ndio wa kwanza na wewe ndio wa mwisho?
Mimi ndio wa kwanza na ndiye wa mwisho. Mama yangu anaitwa Binti Zuhura, aliyetoka katika ardhi ya
Ala. Chandani.
Ehe.
Na wakumbuka.
Uliweza kumsikia huyo mwanamke?
Na wajua wote.
Ndiyo. Alitunga mimba na kunilea mimi wakati alipojifungua tu. Siku hiyo ya kwanza nikiingia katika ino ardhi, hino dunia, ndipo aliweza kukata roho mama yangu.
Ah, pole sana mwanangu.
Nimeshukuru, nimepoa.
Pole sana. Basi nawakaribisha hapa Kang'amboni. Karibuni sana.
Asante.
Twendeni kwangu mkaone mji wangu. Twendeni nyumbani mkaone familia yangu.
Nimeshukuru sana.
Twendeni.
Karibuni wageni wangu. Twendeni kwangu.
Balozi alienda ng'ambo kikazi. Bibi naye alisafiri safari ya mbali. Nimeachwa sina.
Ah, Mzee Mambanya.
Ah, karibu.
Habari ya wewe?
Salama, habari yako?
Salama, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Nashukuru.
Karibu.
Waamsha akili asubuhi hii bwana.
Ndio, karibu kae.
Ah, asante sana.
Karibu kae.
Oh, asante. Ajabu haya asubuhi tayari kuchangamkia. Ha?
Ah, sema mzee mwenzangu. Una yapi?
Ah, mguu basi ni wako huu mguu. Nakwambia. Yaani nimesema itafika lini?
Ah, karibu.
Si wajua wazee wa umri wetu hatukosi mambo kama hayo.
Ndio.
Lazima walipokuwa wazee pia pasikoseka jambo.
Karibu pate mboga.
Asante sana.
Ehe, kuna nini mguu?
Ah, nikuhusu mzee mwenzako
Yupi huyo?
Mombo.
Ana nini mzee Mombo?
Anahitaji tu ukamwekee saini. At least apate zile pesa zake kwa ajili ya matibabu ya bibi yake.
Sawa. Kwa heshima yako nitalifanya hilo. Tutaandamana mimi na wewe, twende tukamtilie saini. Ndio.
Nitashukuru sana manake bibi yake ni mgonjwa, anahitaji msaada kufikia sasa.
Ndio.
Kwa hivyo kwa utu naamini mambo yatakuwa mazuri.
Sawa. Nitalifanya hilo kwa sababu yako tu peke yake.
Asante sana. Nache nene.
Mbona haraka iko? Tungekaa at least tukamaliza hii chupa.
Asante sana.
Ah, nashukuru. Haya. Mchana mwema.
Haya.
Hapa ndo mjini kwangu. Hapa mimi nilizaliwa hapa, kitovu changu kiko hapa. Na huyu aliyelala ni mke wangu. Na mke wangu hali yake si nzuri.
Ni mgonjwa.
Masiku mengi sasa. Kwanza karibu mke wangu. Make Kanzi. Amka mke wangu.
Shikamoo mama. Jambo.
Kuna wageni hapa mke wangu.
Asante.
Huyu ni Majonzi, lakini subiri kidogo. Huyu Kanze yu wapi? Kanze!
Kwanza ameenda kuchota maji kidogo.
Nenda kuchota maji.
Ndio.
Basi ngojeni niwaletee kitu wageni wangu. Akina baba, kaeni hapa.
Asante.
Kaeni mabwana.
Hawa ni walinzi. Tupeni muda. Tupeni muda pale kando.
Hawakai hawa.
Hawa ni walinzi, watabidi wasimame hapa kando.
Sawa baba. Basi baba Majonzi, kama nilivyokuambia, huyu ndo mke wangu. Mke wangu,
Ndio.
pole kwa hali yako, lakini na habari njema. Nikiwa njiani huko nilikutana na huyu kijana, kijana Majonzi. Huyu ni mtoto wa mfalme Gulaguza, mfalme wa Shaba.
Ndio.
Yeye ana habari njema katuletea, lakini nitamwacha mengine aeleze mwenyewe zaidi.
Karibu baba.
Nimeshukuru mama. Nimeshukuru sana kwa kunikaribisha.
Ndio. Hali yangu ndo kama unavyoiona hivi.
Poleni sana. Kwanza mama, ningeomba nijitambulishe kwa kifupi tena kwa mara nyingine. Kama mzee alivyotangulia kusema hapa, mimi naitwa Majonzi. Poleni.
Poleni sana. Poleni. Mimi ni mzaliwa kipekee katika ardhi yetu ya Shaba. Babangu akiwa marehemu hayati aliyefariki, ambaye sasa yeye alikuwa akiitwa Mfalme Gulaguza, na mama yangu Zuhura walishatangulia mbele za haki. Lakini babangu alinishauri sana sana, nimeshukuru.
Pole sana.
Babangu alinishauri sana katika hewa zake za mwisho akiwa anakata roho. Aliniambia niweze kufika katika ino ardhi yenu, katika boma la mzee Mombo.
Ndio hapa baba, kwa mzee Mombo.
Ndio.
Ndio hapa.
Akanielekeza kuwa kuko na binti mrembo sana.
Mwanangu huyo.
Kanze. Akaniambia kuwa niweze kumuoa yeye, aweze kuwa malkia katika ardhi yetu.
Ama uonaje mamake?
Kwangu kidogo utakuwa na uzito.
Kwa nini mama?
Kwa vipi tena mamake?
Sasa mimi mwenyewe hali ndo kama hii. Mimi mwenyewe mgonjwa. Alafu na masuala kama hayo wapi kwa wapi.
Mama, usitie shaka kwa hilo.
Lazima nitie shaka.
Mwanao anaolewa katika ufalme na kila kitu utapata.
Kwa hakika mwanangu Majonzi, hali ya mama Kanze hata mimi nipo unyonge sana siku nyingi.
Kweli mzee.
Nimefanya kila mbinu, nimefanya jitihada zote za mcho, lakini sijaweza angalau kuweza kumpeleka hospitalini kupata matibabu mke wangu.
Mzee, mimi nitakushauri usitie shaka kabisa katika hilo.
Kwa hakika
Mimi kama mtoto wa mfalme na naenda kukelia kiti cha ufalme, nitahakikisha mama amepata matibabu yote na atapona kabisa katika ugonjwa wake.
nitashukuru sana baba.
Hata usininamie baba, usininamie baba, hata usijali.
Nitashukuru sana. Hizo ndo habari njema mke wangu. Tunafaa tufurahi.
Nimesikia.
Basi mzee, Kanze mwenyewe yuko wapi nimuone basi? Natamani kumuona.
Kanze, kwani hilo duka la wapi? Ah!